Habari za leo mwana SNS popote pale ambapo unatufuatilia duniani kote. Karibu tena katika mkusanyiko huu wa habari kubwa zilizotokea duniani. Mimi naitwa Harith Jaha. Maporomoko ya udongo katika wilaya ya Kisoro katika taifa la Uganda yameripotiwa kusababisha vifo vya watu 9 akiwemo mtoto mmoja katika eneo hilo la kusini magharibi mwa Uganda. Miili 8 kati ya miili hiyo ilikuwa imefukuliwa kufikia siku ya Jumanne asubuhi, na hiyo ni kwa mujibu wa shirika la Msalaba Mwekundu la taifa la Uganda. Shirika hilo limesema kwamba watu 9 ni mtoto ambaye aliangukiwa na udongo wakati alipokuwa akikimbia, kwa hivyo hakuna anayejua ni wapi hasa pa kuchimba. Mvua kubwa imeharibu nyumba, barabara pamoja na miundombinu. Siku ya Jumatano, shirika la Msalaba Mwekundu limesema kuwa linatoa msaada wa dharura kwa ajili ya familia 300 ambazo zimeripotiwa kuathiriwa na mkasa huo. Awali shirika hilo lilituma picha katika ukurasa wake wa mtandao wa Twitter zilizoonyesha baadhi ya uharibifu. Wakati huo huo, katika hatua nyingine, katika taifa la Uganda, mahakama nchini humo imeagiza kuachiliwa huru kwa mwanaharakati na mwandishi wa vitabu Kakwenza Rukirabashaija aliyekamatwa na kufunguliwa mashtaka ya kuandika maandishi ya kumtusi Rais Yoweri Museveni na familia yake. Hakim Douglas Singiza amempa mwandishi huyo mwenye umri wa miaka 33 dhamana ya dola 140 na kutakiwa kuwasilisha pasi yake ya kusafiria mahakamani kuelekea kuendelea kwa kesi dhidi yake Februari 1. Licha ya uamuzi huo wa mahakama, ripoti nyingine zinasema kwamba mwanaharakati huyo hajaachiliwa na mawakili wake wanasema kwamba hawafahamu ni wapi mteja wao amepelekwa. Mwishoni mwa mwezi wa Disemba mwaka jana, makundi ya wanaharakati wa haki za binadamu yamevilaumu vyombo vya sheria katika taifa la Uganda kwa kutomfikisha mahakamani mwandishi maarufu wa riwaya za kisiasa Kakwenza Rukirabashaija. Mwandishi huyo wa kitabu kijulikanacho kama Great Barbarian alishinda tuzo ya kimataifa ya PEN katika mwezi wa Oktoba mwaka jana kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni ushupavu wake katika kuelezea kile anachoamini. Mwaka 2020 alikamatwa mara mbili bila kufikishwa mahakamani na hadi sasa shauri lake la kudai fidia halijasikilizwa katika mahakama kuu. Katika taifa la Senegal, jeshi limetangaza kifo cha wanajeshi wawili waliotumwa katika nchi jirani ya Gambia katika kikosi cha ECOMIG, kikosi cha ECOWAS. Kulingana na makao makuu ya jeshi huko Dakar, wanajeshi hao waliokuwa wakifanya doria wameshambuliwa siku ya Jumatatu Januari 24, 2022 na watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni kundi la waasi la Casamance MFDC. Shambulio la ukubwa dhidi ya kikosi cha ECOMIG halijawahi kutokea, amesema mmoja wa watu wanaotambua vyema eneo hilo, ambaye amesema kuwa eneo la Bwiam kusini mwa Gambia liko karibu na ngome ya kundi la MFDC linaloongozwa na Salif Sadio. Amekumbusha kuwa wapiganaji hao wa kundi hilo hapo awali walishutumu jeshi la Senegal lililowekwa katika ujumbe wa ECOWAS kwa kufanya uvamizi kutoka katika taifa la Gambia. Majeshi ya ECOMIG yaliyowekwa katika eneo la Bwiam kusini mwa Gambia yamebainishwa na idara ya habari na uhusiano wa umma wa majeshi ya DIRPA huko Dakar baada ya shambulio lililogharimu maisha ya wanajeshi wawili wa Senegal siku ya Jumatatu wiki hii. Mwaka mmoja uliopita, jeshi la Senegal lilianzisha operesheni kubwa kusini mwa Casamance katika mpaka na Guinea Bissau dhidi ya ngome za kihistoria za MFDC, kundi la waasi lililogawanyika sana katika taifa hilo. Mazungumzo na serikali yaliyozinduliwa tena mwaka 2012 hayakuzaa makubaliano ya uhakika ya amani. Polisi katika jiji la London katika taifa la Uingereza imesema inachunguza sherehe zilizoandaliwa katika ofisi za waziri mkuu wakati vizuizi vya maambukizi ya virusi vya korona vilipokuwa vimewekwa. Tangazo hilo linaiongezea ugumu serikali ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson. Na mkuu wa polisi wa London Bi Cressida Dick amefichua mbele ya baraza la jiji la London kwa uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na hafla kadhaa zilizofanyika katika ofisi ya waziri mkuu. Serikali ya Johnson imekuwa chini ya shinikizo kwa madai kuwa iliandaa hafla za sherehe wakati wa miezi ambayo taifa hilo lilikuwa chini ya vizuizi vikali ili kuepuka janga la virusi vya korona. Katika tuhuma za hivi karibuni, televisheni ya ITV imeripoti kuwa Johnson alihudhuria sherehe ya siku yake ya kuzaliwa ofisini kwake na baadaye akawaalika marafiki zake nyumbani kwake mnamo Juni mwaka 2020. Msemaji wa Johnson amesema kwamba waziri mkuu huyo haamini kuwa alivunja sheria yoyote na kuwa atashirikiana kikamilifu katika uchunguzi wa polisi. Wafuasi wa utawala mpya wa kijeshi nchini Burkina Faso wamefanya maandamano kuunga mkono kuondolewa madarakani kwa rais aliyechaguliwa kidemokrasia Roch Marc Christian Kabore. Maafisa wa kijeshi walimkataa Rais Kabore kuhusiana na jinsi anavyoshughulikia uasi wa itikadi kali katika taifa hilo. Nchi hiyo sasa iko mikononi mwa kundi la Patriotic Movement for Preservation and Restoration, yani MPSR, linaloongozwa na Luteni Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba. Vuguvugu la MPSR limesema kwamba litarejesha utaratibu wa kisheria katika kipindi kinachowezekana na amri ya kutotembea nje kuanzia saa 3 usiku hadi saa 11 asubuhi tayari imetangazwa. Afrika Magharibi imekumbwa na matukio matatu ya mapinduzi ya kijeshi katika kipindi cha chini ya miezi 18, kwanza katika taifa la Mali Agosti 2020 na Guinea katika mwezi wa Septemba mwaka 2021. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amelaani mapinduzi hayo ya kijeshi, wakati ofisi ya haki za binadamu ya Umoja wa Mataifa ikisema imesikitishwa na kitendo hicho cha jeshi kutwaa madaraka. Mkuu wa shirika la afya ulimwenguni WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ana uhakika wa kuongoza taasisi hiyo kwa muhula wa pili mara baada ya kupigiwa kura inayomfanya kuwa mtu pekee atakayegombea katika uchaguzi wa wadhifa huo katika mwezi wa Mei. Kiongozi huyo wa kwanza Mwafrika wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa ameshukuru kwa uungwaji mkono alioupata mara baada ya bodi ya utendaji ya shirika hilo la afya duniani kupiga kura ya siri iliyoidhinisha uteuzi wake wa kuwa mgombea pekee katika nafasi hiyo. Tedros Adhanom Ghebreyesus, mmoja wa viongozi waliogonga vichwa vya habari katika mapambano ya kimataifa ya janga la COVID-19, amekiri kuwa muhula wake wa kwanza wa miaka 5 ulikuwa na changamoto ngumu, na akasema ni heshima kubwa kupewa fursa ya kuendelea kupambana katika nafasi hiyo. Waziri huyu wa zamani wa afya na mambo ya nje wa Ethiopia anatarajiwa kuchaguliwa bila kupingwa wakati mataifa yote 194 wanachama wa WHO yatapiga kura ya kumchagua mkurugenzi mkuu. Urusi imeanzisha mazoezi mapya ya kijeshi karibu na mpaka wa Ukraine, ni katika rasi iliyonyakuliwa na Crimea, wakati ikiutuhumu uongozi wa Marekani kwa kuchochea mvutano. Marekani imewaweka maelfu kadhaa ya wanajeshi wake katika hali ya tahadhari kwa uwezekano wa kupelekwa Ulaya kama sehemu ya jeshi la NATO iwapo Urusi itavamia kijeshi taifa la Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amesema kuna umoja kamili miongoni mwa washirika wa Magharibi kuhusu namna ya kuikabili Urusi, wakati wizara ya ulinzi ikisema kwamba wanajeshi 8,500 wa Marekani wamewekwa tayari, nayo NATO ikisema kwamba inatuma meli na ndege za kivita kuimarisha ngome zake za mashariki mwa Ulaya. Na akizungumza mjini Moscow, msemaji wa Rais Vladimir Putin wa Urusi Dmitry Peskov amesema hatua hizo zitaongeza moto katika hali ambayo tayari ni tete. Nchi za Magharibi zinaituhumu Urusi ambayo imewaweka wanajeshi 100,000 katika mpaka wa Ukraine kwa kujiandaa kuvamia nchi hiyo. Na huo ndio mwisho wa habari za dunia kutoka hapa SNS. Na kushukuru sana kwa kunitegea sikio. Jina langu ni Harith Jaha. Kwa heri.